Askofu, mimi naomba sana, nyinyi mna upako, mna sijui kama ni upako au ni nini, ni upako mafuta tunaita. Muombee sana rais wetu, wote tunamuombea. Mnayoyakuta nyinyi ndio tunaona tunashuhudia hata rais anakutana nayo sasa. Ndege imeshikwa ile Afrika Kusini. Sisi wengine tunasema pote, acha kama kuna kesi iendelee. Lakini unaona kuna watu wanashabikia na kusherehekea. Lakini ndio maana Mungu kwa mpangilio wake wengine bado ametuweka huku kwenye ukuu wa mkoa tu. Mimi baba askofu ningekuwa na vimamlaka mamlaka vya kusema na ikawa ingekuwa shida kweli wa kuniungamisha. Lakini Mungu anajua nani amwekee wapi, aishie wapi. Lakini mimi nasema hawa wanayofanya si wajinga. Wanayafanya haya kwa sababu wanaona kuna miujiza inataka kutendeka. Yanafanywa mambo makubwa kwenye nchi yetu na kuna watu hawaitakii nchi yetu mema. Nimesikiliza wimbo wa kwaya hapa, ulikuwa unagusa sana.
Usikubali, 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 usikubali walio pembeni wanaombea hali ichafuke, waje na misaada yao huku wakipora mali zetu. Walio pembeni wanatamani sisi tugombane, machafuko yatokee, wapate nafasi ya kutuibia.
Na ninaamini kwa jinsi viongozi wetu wa dini na wananchi kwa sasa walivyosimama imara, mimi najua tutakwenda tu na Mheshimiwa Magufuli atafanikiwa sana. Na sisi tunasema wapambe wake tupo. Na katika mazingira ya sasa huu usaliti utapata shida sana kufanikiwa. Haitakuwa rahisi kwa sababu wanaounga mkono maendeleo haya kwa ajili ya ukombozi wa Mtanzania ni wengi. Leo maaskofu wako hapa, kwa jinsi walivyo, si watu hizi huduma wanazitaka sana wao kwa haraka, lakini wanaoguswa ni wananchi wa kawaida, na wao wanapoteza muda mwingi na nguvu kubwa kuhakikisha wananchi wa kawaida wanapata huduma. Sisi tutaendelea kuwaunga mkono na kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanayosukumwa na Mheshimiwa Rais wetu na awamu ya 5 yanaendelea kuimarika. Rais ametuahidi atatuunga mkono na sisi tunaahidi tutafanya kazi kwa pamoja.